Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume. Hususan kupitia kipindi hiki utajifunza mengi sana sana sana, hasa kwa wale ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wanakimbilia ndoa, na maanisha wale ambao wapo kwenye hatua ya uchumba kuelekea ndoa. Kungwi Dume kazi yake ni kukufunza ili uingie kwenye ndoa, ama kukufunza kabla ya ndoa ili uende kuelekea ndoa. Lakini pia siku ya leo tutaangaza filamu ya Kungwi Dume. Katika filamu ya Kungwi Dume kuna baadhi ya maneno nimeyatamka ama nimeyazungumza, asilimia ya watu wengi yamekuwa ni mageni kwenye masikio yao, kama kumsinga mumeo, masaji ya hogo, sijui masuala ya mashanga, masuala ya usafi wa shanga. Kwa hiyo nimepata comment nyingi sana wakiniambia, kaka, mimi sijui namna kumsinga, kumsinga ni nini, sijui kusinga lina maana gani. Kupitia kipindi hiki basi nitakung'ata sikio na nitakujuza namna ya kumsinga mumeo. Kusinga ni nini na unamsingaje? Basi nakusiungana nami ili uweze kufahamu mengi zaidi, hasa kupitia kipindi hiki cha Kungwi Dume. Karibu. Kumsinga mumeo. Sijui kama unanielewa. Kama hujui kumsinga mumeo, nimwite mama yako hapa akueleze. Hawajanilipa pesa nyingi, 100,000 isinikaushe koo. Sawa? Unatakiwa umsinge mumeo. Kuna kitu kinaitwa hogo, mfanyie masaji ya hogo kweli kweli. Naam, awali ya yote sasa ningependa ufahamu namna ya kumsinga mumeo. Na niwakumbushe tu kwamba kusinga si kwa mwanamke tu anapaswa msinge mumewe, bali hata wewe mwanaume unapaswa msinge mkeo. Sasa nini maana ya kusinga? Neno kusinga linamaanisha kusugua ili kuondoa uchafu. Kwa hiyo ukisikia neno msinge mumeo, msinge mkeo, basi ujue ni kusugua na kuondoa uchafu. Ni uchafu aina gani? Ukiona mume ananawiri na ngozi yake ipo laini, ujue ni matokeo ya kazi nzuri anayofanya mkeo nyumbani. Sasa unakuta baadhi ya wanaume wengine hawaeleweki. Yaani mweusi sio mweusi, mweupe sio mweupe, mwanaume ana michunusi balaa. Ukute wanaume wale sasa wanaojichubua kama wanawake. Unakuta wale ngozi yao ndo haieleweki, blue sio blue, kijani sio kijani, ama love bite sio love bite, yaani humuelewi. Dada zangu, mama zangu, jaribuni kuwasinga wanaume zenu. Haipendezi mtu mwenye mke kuwa na ngozi iliyoparara na kujaa chunusi au nongo, alafu kabisa mbele za watu unajisifu, mume wangu huyo. Bora wewe ulimtambulisha mbele za watu. Kuna wanawake wengine mumeo anarudi kazini yupo na mashoga zake, hata kumtambulisha naona aibu, ngozi ilivyomparara. Unaogopa nini? Unaogopa aibu? Ndo hao ambao wanaume wao wakirudi mfuko hata kwenda kumpokea ni shida. La. Watunzeni wanaume zenu. Asikwambie mtu ndoa ina raha sana, hasa ukijua kumtunza vyema mwenza wako. Na sio mwanamke tu amtunze mumewe, hata wewe mwanaume una haki ya kumtunza mkeo. Unatakiwa umsinge mkeo na mke akusinge wewe mwanaume, sio mwanamke tu akusinge kila siku. Haipendezi. Kwanza mwanamke hutakiwi kukosa mkeka nyumbani kwako. Na ndio maana unakuta wazee wa zamani, kama wewe ni mwanaume ukiwa unaoa au mwanamke unaolewa, yeye kama anakuja kukutunza anakuja na mkeka na vyombo vichache. Huwezi kumkuta bibi anakutunza pesa nyingi. Yaani anakutunza vitu ambavyo anajua kabisa hivi vina maana hasa kwenye ndoa yako. Kwa hiyo na washauri wanawake na washauri wanaume wenzangu, tujitahidi kama hatuna mikeka nyumbani kwetu basi tununue mkeka. Na ni washauri tu at least kwa wiki umsinge mumeo mara moja ama mara mbili kwa wiki. Na inapendeza zaidi kama utamsinga zile siku za weekend. Mfano Jumamosi haendi kazini au Jumapili haendi kazini, basi tumia siku hiyo special kwa ajili ya kumsinga mumeo. Na unamsingaje mume? Kwanza kabisa tayarisha godoro lako chumbani kwako chini, Juu ya godoro tandika ule mkeka wako na mto. Sasa hapo ndio umuhimu wa ule mkeka ninapokuambia. Unatandika mkeka wako vizuri, juu unamwekea mto. Halafu mvue nguo zote mumeo, mlaze juu ya huo mkeka. Na wewe hali ya kuwa umevaa kanga moja tu bila kuvaa kitu chochote ndani. Hapo sasa ndio shanga zitahitajika. Maana sehemu hiyo pia unatakiwa uvae shanga. Na kuna shanga hasa zile shanga zenyewe unatakiwa kuvaa. Sio umevaa tu shanga zako ili mradi umevaa. Haipendezi mtoto wa kike. Mwanamke mtundu na mwizi wa mahaba anajua kuzitumia vyema shanga zake na kuziviringita chini ya kiuno cha mwanaume, na mwanaume akachanganyikiwa. Mnashangaa. Matumizi ya shanga ni sanaa aina yake kabisa, ni ufundi, ni utundu. Lazima uvae shanga ili zilete maana hasa ya tendo husika. Halafu usinge huku mambo yakinogeshana, asikwambie mtu. Hehe. Sasa kusinga si kusinga tu jamani, kuna vifaa maalum vya kusingia kama karafuu za madonge, maji ya waridi, mafuta ya nazi, mashine ya kunyolea, maji safi na sabuni nzuri yenye manukato. Halafu chukua karafuu na maji ya waridi yachanganywe. Yachanganywe we kwa muda masaa 3 au 4 kabla kuanza kumsinga mumeo. Usichanganye sasa hivi halafu unaenda kusinga sasa hivi. Ni lazima uchanganye ili vitu viyayuke, vichanganyike vizuri. Ukishamaliza kuviandaa, hakikisha mumeo awe amerelax. Anza kuchukua mchanganyiko wa karafuu zako, anza kumsinga shingo yake ukimsugua vizuri na taratibu, usije kumuumiza mtoto wa watu, maana kuna mwingine atasugua kama anakanda ngano vile. Sio vizuri. Msinge vizuri kwenye shingo yake. Nenda mabegani, shuka teremka mikononi kwenye vidole vyake. Nenda makwapani, singa vizuri, malizia uso. Singa taratibu ukielekea chini ya tumbo, kwenye mbavu huku unasinga na kuteremka katika mapaja yake, katikati ya upasu pale, upasuko pale pale kati kwenye upasuko usinge vizuri, maana pale ndo sehemu ya usungo usungo. Sema usungo usungo. Kama nakuona. Haya, alafu endelea kumsinga, nenda mpaka chini ya miguu mpaka katika vidole vyake, msinge vizuri mumeo. Baada ya hapo mgeuze mume akupe mgongo, huku wewe ukikaa katika mapaja yake ukijibinua binua hivi kiunoni kama utaki vile, huku shanga fulani hivi zikiwa zinaonekana. Yaani kama mwanaume anajua kuzitumia shanga, yaani hapo ndo sehemu yake sasa ya kuzitumia hizo shanga. Na wewe macho ukiyalembua lembua huku vipaja vyako vikigusana na vya mumeo. Singa mgongo juu taratibu ukiteremka mpaka chini. Ukishamaliza mwambie ageuke akupe kifua kama mwanzo. Chukua mafuta ya nazi huku umekaa kama umepiga magoti, mguu mmoja upitishe kwa katikati ya mguu wa mumeo huku mapaja yakigusana, utaona raha yake. Halafu mpake mafuta ya nazi sehemu zote ulizopitishia singo ya karafuu huku ukiendelea kumsinga. Unamsinga bibi, unamsinga. Akipitiwa na usingizi, pumzikeni pamoja. Kama kumkanda mkanda hivi kutaleta hisia, mnaweza kufanya lile tendo. Na kuhakikishia, shughuli hii inasaidia kuondoa uchafu na kupunguza machovu mwilini. Inaondoa usongo wa mawazo, huiwezesha mishipa ya damu kuwa katika hali nzuri, na hivyo hurahisisha msukumo wa damu mwilini, na pia huleta furaha baina ya wanandoa. Pia hii ni tiba ya uchepuko. Kama mumeo pia ana tabia za kuchepuka chepuka, fanya hivi na kuhakikishia hatoacha, lakini atapunguza. Mkumbushe naye awe anakusingasinga. Kwa leo napenda niishie hapa, nafikiri tukutane tena siku nyingine katika kipindi chetu hiki. Leo tumezungumzia kumsinga mumeo, lakini siku nyingine nitazungumzia swala zima la kumfanyia masaji ya hogo mumeo. Nafikiri pia unaweza kudondosha comment yako hapo, kuuliza swali, nami siku nyingine nitajibu swali lako, maoni, ushauri. Ruksa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon, the